Penjo Yesu.
Lakini kama watu wengi hawajui, Yuda alimuuliza Yesu swali hilo.
Ok ang'eyo ni to be ung'eyo ni nopenjo Yesu penjono.
Baada ya Yesu kusema ya kwamba ni lazima niondoke
Bang' Yesu kanowacho ni en ochuno ni nyaka dhi
kwa sababu mfalme wa ulimwengu huu anakuja
nikech telo mar piny biro
na mimi siko pamoja naye,
to an ok an kode to ong'eya Ok an mare.
naye ananijua mimi si wake. Bwana sifiwe.
Amen.
Mfalme wa ulimwengu alijua kwamba Yesu si wake,
Nong'eyo ni ruodh piny ok mare.
Na Yesu akatuambia ya kwamba ataleta msaidizi
To Yesu to wachonwa ni obiro kelonwa jakony
ili atusaidie kutoka point A ya kuzaliwa
mondo mi wawuogi a kar chakruok mar nyuol
na atusaidie na safari hii tufike point B ya kufa.
Mondo mi wachopie migawo mar ariyo mar tho.
Haleluya, haleluya. Mpango wa kuzaliwa, mpango wa kufa ni mpango wa Mungu.
Chenro mag nyuol gi chenro mag tho Gin mag Nyasaye.
Mtoto anapozaliwa, Mungu amependa, tunafurahia.
Nyathi konyuol, Nyasaye ohero, Wan bedo mamor.
Lakini mtu anapokufa ni mpango wa Mungu, tunakasirika.
To ka ng'ato otho, en chenro mar Nyasaye, To wa iwa wang'.
Hamkasiriki, sio?
Iwuok wang'.
Nani aliweka mpango wa kuzaliwa?
En ng'ama noketo chenro mag nyuol?
Nani aliweka mpango wa kuzaliwa?
En ng'ama noketo chenro mondo onyuol?
Mungu, sio?
Nyasaye.
Nani aliweka mpango wa kufa?
En ng'ama noketo chenro mag tho?
Mungu au ni nani?
Nyasaye koso ng'a?
Ni Mungu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo kama Mungu ameweka point A kuzaliwa
Koro ka Nyasaye oketo chenro mag migawo mokwongo
na akaweka point B kufa
to chako oketo migawo mar ariyo be mar tho
na akaweka point C yako mwenyewe,
to chako oketo be mar adek kende owuon,
kwa sababu kuna watu ambao hawakai, wanazaliwa na kufa.
Nitiere jok mok bedi inyuologi ni to githo.
Hapa katikati hawana siku za kuishi za kusema, wajui lugha yao, walikufa tu baada ya kuzaliwa.
E kinde kaendi gin onge dak moro ma gidakgo ma giwacho dhogi en mana tho.
Kuna wengine wanakufa wakiwa ndani ya tumbo,
Nitie joma tho ka gin e ich,
hawajui lugha, hata hawajui kunyonya, hata hawajui mama ni nani.
ok ging'eyo dhok, ok ging'eyo kata dhok, Ok ging'eyo to mama to ng'a.
Ninasema uongo?
Awacho miriambo?
Lakini wewe una nafasi,
In to in kod thuolo,
uliweza kuzaliwa, hata umejua wewe ni Mjaluo, hata unazungumza Kijaluo, wote unaweza kusema kitu fulani, unaweza kusema hii ni shamba langu, unaweza kusema huyu ni bwana yangu, unaweza kusema hii ni nyumba yangu.
onyuoli, to kendo ing'eyo ni in Jaluo, inyalo wacho dho Jaluo, inyalo wacho, inyalo wacho ni ma puotha, inyalo wacho ni ma jaoda, Inyalo wacho ni ma oda.
Na kuna wengine ambao hawakupata nafasi hiyo.
Jok moko nitiere mane ok oyudo thuolono.
Haleluya, haleluya! Siku ya leo ninakuja kuwatangazia kwamba Mama Regina hatuwezi kulia kama watu ambao hatumjui Kristo.
Odiochieng' ma kawuono abiro mondo mi alandnu niya, Mama Regina ok wanyal ywak ka joma ok ong'eyo Yesu Kristo.
Ametimiza safari yake
Ochopo thuolo mare
na yako sawasawa, amefanya kazi yake, na tumruhusu aende kukaa kwa uzima wa milele,
en kare, otiyo tije, waweye mondo mi odhi odagi e ngima Ok osebedo ka nonyuole, odak,
kwa sababu hajakosea. Alizaliwa, ameishi, amefika siku ya Mungu alisema atakufa,
ogik e odiochieng' mane Nyasaye owacho nobiro
kwa sababu amemaliza mwendo wake.
Otieko wuodhe.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kwa hivyo vile tuko hapa,
Kuom mano kaka wan ka,
ninataka kuwakumbusha ya kwamba Yesu Kristo alitutangulia
adwa paronu niya, Yesu manotelo Oonge kod chandruok.
na hana shida. Alijua alipomaliza kazi yake ulimwengu,
Nong'eyo ni kanotieko wuodhe piny ka,
alijua aliyemtuma ni Baba.
Ong'eyo ni ng'ama noore ne
Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi zote akijua anapelekea Baba ripoti.
Koro nong'eyo ni tije duto motiyo duoko ne Baba wuon gi.
Kwa hivyo sasa hivi Regina amerudi kwa Baba kupeleka ripoti lake,
Koro kuom mano sani, koro kuom mano Regina otero ripode kuom wuon gi.
Na kama huna mtu nitapelekea ripoti,
Koro kionge ng'ama diterne ripot,
wengi huko hapa ulimwengu unakanyaga ukifikiria hakuna mahali utaenda.
Koro kapod in e piny ka inyalo paro ni iwuotho to ok ing'eyo
Unakanya
Nitie thuolo ma ok ibi bet e piny ka nyaka chieng'.
Yesu alikuwa mshindi
Yesu ne en jaloch
kwa sababu Mstari wa Yohana 14 mstari wa 28.
Nikech notiyo.